Unazima.
Kuna athari yoyote inaweza ikajitokeza kama ukufunga vizuri gesi na ukawa umeondoka, umekwenda, umerudi, alafu unakutana labda ndani, unafungua tu mlango unakutana na ile harufu ya gesi, labda ukawasha kiberiti au chochote, kuna athari yoyote inaweza ikajitokeza?
Ndio. Hakika hakika ni kosa kubwa sana ukitoka huko, kwa mfano umeshasikia hiyo harufu ya gesi na unajua tayari manake gesi inavuja, imetapakaa chumba kizima.
Mm. Mm. Mm.
Ukifungua ukawasha, achana na kuwasha kiberiti, ukiwasha tu hata taa ya tochi au simu yako ukawasha mwanga, manake inaweza ikapelekea mlipuko wa gesi.
Mm. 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 Okay.
Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tunarudi kwenye mada yetu wakati tunaanza kufundisha hapa moto ni nini.
Mm. Mm. Mm.
Tulisema moto ni mgongano endelevu wa kikemia unaohusisha mwanga na joto.
Okay.
Maana yake sasa mle ndani gesi inakuwa inahitaji joto kidogo sana. Ndio maana hata hiyo simu yako ukiwasha sasa hivi, ukishika pale kwenye tochi kuna joto lipo.
Mm. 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 Kunakuwa pana joto.
Hata ukifanya majaribio sasa hivi.
Ni kweli ya.
Sasa hilo joto tu likipatikana kidogo litapelekea gesi kulipuka kwa sababu ishavuja kwa muda mrefu na hamna hewa ya oksijeni inayopita kwa ajili ya kutoa ile hewa chafu iliyovuja mle ndani. Na wakati tunafundisha wiki iliyopita, nafikiri hayo yote tuliyazungumza. Na sio hivyo tu, bado ukiwa umevaa viatu vyenye high heels ndefu, kwa mfano akina dada ndio wanavaa tunaita skonkodo.
Mm. Mm.
Ukiwa kwa mfano nyumba yako labda ina marumaru, ukiingia ikiwa inapiga kelele ile inapogonga, maana yake inatengeneza nini?
Eh.
Msuguano. Kwa hiyo inaweza ikapelekea pia moto kuwaka.
Okay. Eh.
Umeona? Lakini ukiwasha taa kwa maana ya kuwasha kwenye switch, pia kitendo cha kuwasha kile kinaweza kikapelekea moto ukawaka.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo in case umekuta gesi imevuja, chumba chako kilikuwa na giza, usiwashe kitu chochote.
Ah. Mm. Yeah. Okay.
Fanya utaratibu wa kwenda kuzima kwenye mtungi pale kwenye regulator, au ufungue madirisha, hewa safi ingie, ili ile hewa chafu ikishaisha ndio ufanye utaratibu wa kwenda kuzima kwenye mtungi pale, uangalie shida ni nini.
Mhm. Okay. Aha. Haya bana, Joseph Kaf mwenzetu hapa upande wa digital anataka naye akuulize swali. Joseph, karibu.
Karibu sana Bwana Joseph.
Asante. Mimi swali langu lipo hivi. Kwa asilimia kubwa wakazi wa mjini wanatumia gesi, lakini tumekuwa hatupewi elimu kwamba gesi inapaswa kutumika kwa muda gani.
Ndio.
Labda kwa mfano, nachemsha zangu maharage saa hizi, labda maharage tu yanaiva, naweka hiki kile kile, yani muda gani utumike kutumia gesi, yani pale ambapo nimewasha.
Nashukuru sana kwa swali zuri. Mimi nafikiri gesi bwana, matumizi ya gesi ni wewe tu. Kwa mfano, naweza kuwa napika maharage yanaiva masaa 3. Kama wewe unaamini gesi yako itatoboa masaa 3, si unapika tu mpaka uivishe. Sema tu cha msingi unatakiwa uwepo muda wote, usiende mbali. Tunachozungumzia hapa ndugu yangu ni zile mistake kwamba umewasha ukatoka. Lakini kwa mfano, tuchukulie mfano. Una gesi labda tuchukulie labda kilo 50, si ndio?
Naam.
Wewe unajiamini kwamba mimi hii gesi kilo 50 naweza nikapika mpaka jioni. Kwa hiyo ni wewe unaweza ukatoa maji, ukaweka mboga, ukaweka mpaka likazama jua. Haiwezi kulipuka eti kisa imetumika kwa muda mrefu. Hapana. Ni gesi tunasema tu kwamba ni matumizi yako wewe mwenyewe. Sasa watu huwa wanabana kulingana na kwamba gesi ni gharama. Kwa hiyo ndio maana unakuta mwingine anakwambia gesi msichemshie maji. Umeona? Ni kupashia mboga tu basi, vitu vidogo vidogo. Hiyo yote ni kwa sababu ya kukwepa nini? Gharama. Kwa sababu unajua labda mfano ndugu yangu Wile, umetoka kuchukua mtungi wako sasa hivi umetoboka shilingi 53,000 mtungi mkubwa.
Naam.
Mm, mm.
Alafu kesho tu unasikia gesi imeisha, si utauana na watu. Kwa hiyo unajaribu kubalance matumizi ili walau ichukue muda mrefu kidogo wakati unajipanga kupata pesa nyingine.
Lazima.
Lakini kwa maana ya kutumia ni wewe tu matumizi yako.
Eh, okay.
Yes.
Bana, muda unakwenda, zimesalia dakika 8 kuweza kutimu pale saa 3 kamili za asubuhi, ambapo sisi tutakuwa tunakusanya kila kilicho chetu na kuweza kuondoka hapa. Kutoka Jeshi la Uokoaji na Zimamoto, hebu tueleze ni nini hasa unakwenda saizi kumweleza msikilizaji kuhusiana na mada ambayo tunaizungumza kabla hatujafikia tamati.
Okay, nashukuru sana. Cha kwanza kabisa mimi nitoe usia kwa wananchi na watumiaji wa gesi. Tujaribu kuhakikisha kwamba tunazingatia maelekezo tunayokuwa tunayatoa, kwa sababu hivi vitu bwana tunaletewa.
Hatuvitengenezi sisi, wataalamu wanaleta. Kwa hiyo sasa wataalamu wanavoleta hao hao pia ndio wanatupa nini? Maelekezo namna ya kuhakikisha tunakwenda salama. Kwa hiyo ni waase tu wananchi kwamba wawe makini kipindi wanapokuwa wanatumia gesi. Unapokuwa hauhitaji kutumia gesi, una matumizi nayo, basi usiwashe kwa muda huo. Kwa mfano haya majiko madogo ndio yamekuwa pia na changamoto. Kwa mfano mtu anawasha alafu anaenda kutafuta kiberiti. Yaani umekiweka on alafu wewe ndio unaenda kutafuta kiberiti kiko wapi. Sasa hayo mambo yanakuwa hayako vizuri.
Eh.
Lakini pia ukimaliza kutumia tujaribu kuweka mbali na watoto. Familia pia zimekuwa zinaleta shida. Watoto wadogo wanapenda kuiga. Unajua kuna umri ambao mtoto anataka kufanya kila kitu.
Mm.
Kuna umri ambao mtoto anataka kujifunza. Ndio maana unaweza ukakuta ndugu yangu, kwa mfano wewe nyumbani sisi tunaamka asubuhi na buru viatu kwenda kazini, tunaita kung'alisha, kuburu mwingine anaweza asielewe.
Naam.
Wakati unang'alisha unaona mtoto wako mdogo naye anashika brush anakuja kukung'alishia.
Eh.
Kwa hiyo manake anatamani kujifunza kila kitu. Sasa imagine siku hiyo umekiacha kiatu kakikuta wewe haupo. Atang'alisha ang'alishi? Si atakuwa anang'alisha.
Eh.
Kwa hiyo sasa hata kwenye jiko atakuwa anakuona unachokifanya. Kwa hiyo ukiondoka siku akibaki peke yake na yeye atafanya tena, baba huwa au mama huwa anawasha, afu anatafuta kiberiti anakuja anawasha. Kwa hiyo unaweza ukakuta madhara yanatokea kwa mtindo huo.
Okay. Okay.
Tukimaliza matumizi, hakikisha jiko kama ulitumii funga ili watoto wasiende kuchezea.
Okay.
Tuache madirisha wazi, hewa safi ipite.